So guys, cha maajabu ama cha kushtua zaidi ni kwamba huyu kijana ni Mkenya. This is a Kenyan boy ambaye alisafiri vizuri kabisa kwenda mjini Qatar, yani Doha 974, ili aweze kutafuta maokoto ya kufanya kazi, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu alimwajalia akapata kazi ya security, akafanya kazi yake ya security, na huyu kijana alifanya kazi kwa miaka 2. Alipomaliza miaka yake, so after hizo 2 years, kijana roho safi alienda akaomba vacation kwa ofisi yao ili aweze kuruhusiwa aende zake nyumbani, kwa sababu ni mtu ambaye ako na family, aende akaone watoto, mke wake, wazazi, of which is normal, inaeleweka. Lakini sasa alipofika ofisini ile kuulizia vacation, akaambiwa asubirie mwenzake ambaye tayari ameenda vacation na msubirie kwa wiki 3 ili mwenzake akisharudi aje achukulie nafasi ambayo alikuwa afanya kazi pale mahala ambapo afanya kazi, ndio huyu naye pia Mkenya wetu apewe ile ruhusa ya kufanya nini, ya kurudi zake ama kwenda zake nyumbani kwa vacation. Lakini kwa sababu alifikiria kwamba anachelewa kuenda nyumbani, yani aliona kambe kama kampuni haitaki kumruhusu kwenda zake nyumbani, akaona kambe kama hii kampuni inataka kumzengua ama hii kampuni inataka kumweka bila kwenda zake nyumbani, wakati yeye ametamani watoto wake, yeye ametamani Kenya na zile pesa ambazo ako nazo, yeye akajiona kambe kama yuweza akajimaintain bila hiyo kazi yao. Kitu alichokifanya ndio kinashtua zaidi, kwa sababu aliketi akaamua siku moja akakataa kwenda kazini. Alipokataa kwenda kazini, jamaa akazama ofisini, yani ofisi ya kampuni yao, akawafuata mpaka kule kwa ofisi na akaenda akawaambia wazi ya kwamba yeye sahii ameamua hataki kazi, yataka kurudi zake nyumbani, yani yataka kuterminate ile contract yake mwenyewe, roho safi. Na kama unavyojua hapa Qatar sheria yake ni kwamba hauwezi ukazuia mtu yoyote yule ambaye ataka kucancel contract yake madam amekuja na vigezo vyake za kusema kwamba e bana, hii kazi mimi na hii kazi kuisha, nataka kwenda zangu nyumbani kwa sababu ya ABCD. Kampuni haina nguvu ya kumzuia, na kampuni ikimzuia huyu jamaa akienda complain kwa labor court ya kwamba amezuiliwa na kampuni wakati amemaliza miaka yake miwili, nataka kucancel contract yake kwa sababu amekatazwa kwenda zake nyumbani, kampuni itachukua sheria ama ikuwe penalized. So kwa sababu kampuni ikawa haitaki vigezo kama hivyo ipitie shida huku na huku, kampuni ikamuita kando, ikajaribu kumadvise ili ya kwamba hey, kijana, subiria mwenzako, baada ya 3 weeks atakuwa sharudi, tutakupa nafasi pia uende zako nyumbani miezi 2 ukakae na wewe rudi, kwa sababu hatuwezi tukaruhusu nyote mkaenda zenu nyumbani, kazi itaharibika, kwa sababu tutakosa mtu wa kureplace pale mahali ambapo wewe wafanya kazi. Kijana akawa anawazengulika, akasisitiza ya kwamba mimi nataka kucancel, mimi nataka kuterminate contract yangu niende zangu nyumbani. Kampuni ikaona sio shida, ikampa pesa zake zile za end of service, ikampa mshahara wake ulikuwa mwezi haujaisha, ikamkatia pesa zake zile ambazo zimebakia, akakatiwa tikiti yake, akapewa mpaka transportation ya kwenda airport the following day that is, na akakuwa escorted na gari za kampuni akaenda mpaka Hamad International Airport. So jamaa akapanda mwewe fresh, au sio? Jamaa akapanda ndege yake pale, huyo akazama zake akaenda zake Kenya. So alipofika Kenya, kwa sababu amefika na kuna pesa ambazo alikuwa amepewa end of service na kuna pesa ambazo zilikuwa za mshahara wake, jamaa alikuwa hakosi kama 250,000 kwa upuzi hivi, pesa ambazo alikuwa amepewa kama end of service. So kwa sababu alikuwa amefika pale na alikuwa mgeni, once ukiwa mgeni Kenya, kama umefika na unajulikana umetoka kusafiri kwa familia yako, familia yako ina expect ya kwamba utaisimamia na utaishughulikia na utaendelea kufanya project zako. Kitu ambacho hakuambia familia yake ni kwamba alikuwa ameresign kazi na hatarudi tena kazini. Familia yake ilikuwa yajua kabisa pale ameenda kwa mapumziko, alafu baadaye arudi zake kazini. So kijana, kila kitu ambacho kinafaa kifanywe pale nyumbani alikuwa yeye ndio kama tegemeo. Kitu fulani kitu fulani kitokea, mwambie mtu fulani, kitu fulani kitu fulani kitakikana, mwambie mtu fulani, kitu fulani mwambie mtu fulani. So kwa sababu anajulikana amekuja kutoka kazini na yuko hapa kwa miezi 2, arudi zake kazini. So watu walikuwa wamemzuia hivyo. So siku zilivyokuwa zinaenda, after a one month, yani mwezi mmoja peke yake, maisha ya Kenya ni yale yale, my friend. Kama wewe umechukua muda mrefu hujafika Kenya, uliza yule mtu ambaye anatoka Kenya. Zakayo is Zakayo ring. Wazungu wanasema Zakayo is Zakayo ring. Yani kule ni kubaya kiukweli, tuseme tu kweli, yule mwenye nacho ako nacho na mwenye hana hana. So Zakayo anafanya mambo yake. Huyu jamaa ile pesa haikummaliza hata ile miezi 2 ambayo kwa yataka aende vacation, ile pesa haikutoboa kiukweli. Hakuna project amefanya, ni starehe tu za kumpeleka mke wake huku na huku na chakula cha pale nyumbani na yeye mavazi yake, watoto wake, kuwashughulikia mambo ya shule nini na nini, madeni yake ambayo alikuwa ameyachukua kwa washikaji wake. Hakumaliza miezi 2, pesa ilikuwa imeisha. So the guy akaanza kujiuliza sasa kazi gani atafanya ili asustain akiwa Kenya. My friend, alianza kupiga simu kwa rafiki zake ambao wako Qatar, Doha Qatar, kwa ile kampuni ambayo yuko. Sitamtaja jina, sitataja warafiki zake na sitataja kampuni yake. Akawapigia simu ili waweze kumtumia moja mbili. Lakini sasa wale marafiki zake nao pia wakawa na ugumu kumtumia pesa kwa sababu wanajua huyu jamaa amecancel, huyu jamaa ameresign, huyu jamaa ameterminate.
Kumaanisha ameenda hatarudi. Sasa mimi nikimkopesha 10,000, 20,000, atapata hizo pesa kwa ataniregeshea? Ama mimi nikimkopesha pesa akinikimbia sasa hii, mimi nitampata wapi wakati nimejuana naye Katari hapa na mezama zake ameishia? So na kila mtu akawa ni ile ya kwamba akimwomba pesa au ambaye mimi sina sasa hivi, anasubiri mwezi ujao, na nikifika mwezi ujao yampeleka hivi na hivi. Jamaa alivumilia mpaka mwisho, akaanza kuambia hawa jamaa ya kwamba tafadhalini, naomba sana mwende mkaongee na HR wa kampuni aweze kunisaidia nirudi zangu kazini, kwa sababu hali sio. Wallahi, ukiangalia wale ambao yaongelesha ni wale watu wale same same people ambao walimuadvise, walimketisha chini wakamwambia kwamba usiresign Kenya si kuzuri sahihi, piga hii kazi, tumsubirie huyu jamaa arudi kutoka vacation, alafu wewe uende zako vacation yako roho safi, ili uende, utakuwa tikiti ya kwenda na tikiti ya kurudi, urudi zako ende kazini. Wallahi jamaa alianza kujutia, akaanza kupiga simu, kutuma ma email, hayajibiwi, hayajibiwi, hakuna kitu ambacho kinafanywa. Na kwa sababu alikuwa amebembelezwa vya kutosha, naye akaleta jeuri, kwa sababu alikuwa amejiona ampata laki zake mbili na nusu, akidhani ya kwamba hizo laki zake mbili na nusu zitamfanya atoboe maisha ya Kenya, afungue biashara zake na maisha yaende. It's a lesson na ni somo kubwa sana sisi kusoma kiukweli kabisa. And today I decided to bring for you this scenario ya huyu jamaa kwa sababu it's a true story ambayo imehappen. I got this information today, na leo niko na niwaambie ama tuambiane kweli ni hivi ya kwamba kama una project zako watakufanya nyumbani, kama una project zako wataka kufanya utoke kwenye nchi, my friend, hakuna lazima ya wewe ucancel contract yako. There's no need wewe ucancel contract yako. Kitu unaweza ukafanya ni kitu kimoja, kitu rahisi. Chukua vacation, enda zako nyumbani, enda ukafanya lile jambo ambalo ulikuwa unataka kulifanya. Likifanikiwa na ukiamua ubaki Kenya, baki. Lisipofanikiwa ukiamua urudi, utarudi, utakuwa kuna hiyo advantage, kwa sababu utakuwa na advantage, utakuwa uko na tikiti yako ya kurudi, utakuwa uko na good tunahitaji ile good communication na kampuni yako, so in case of anything that gonna happen utakuwa uko vizuri, utakuwa uko fiti. Lakini hebu imagine una cancel in a way that unatukana kampuni yako, unaonyesha shit, yani unaonyesha uwajali, you don't care about them, alafu mwisho wa siku something shit happens, hujui unajitetea vipi, hujui unaanzia wapi, hujui unamfuata nani ili akusaidie urudi kule kazini. Yani pale mahali ambapo palikuwa panakupa pesa, watu wanasema kwamba pale mahali ambapo ushapanyea ni pagumu kupafuta ili ile harufu ya kile kinyesi ambayo umepanyea isipatikane ama isisikike ama isitokee. So guys, it's a big lesson for all of us, tusome tujue ya kwamba kuna kesho siku zote, yani siku zote kile kitu tunachokifanya tujue ya kwamba kuna kesho. And those ladies who are in Saudi Arabia, most of you ladies mko na ile kasumba ya kusema mimi nenda zangu Kenya na sitarudi tena huku. My friend, usiseme kumaliza, kwa sababu huwezi jua kule ambako unaenda kukoje. Inaweza kuwa kule ambako unaenda ni kubaya zaidi hata kuliko kule ambako ushatoka unasema wateswa. So afadhali uvumilie hivyo hivyo, uende kule unakoenda, mambo yakiwa mazuri kule unakoenda utakaa, mambo yasipokuwa mazuri utarudi hapa hapa ambapo hapona panateswa, lakini maokoto yako kila mwisho wa mwezi yanapatikana. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.